I was born with sickle cell, mkanivumilia, na mshukuru Baba pia naye yako kukimbia, nasimama Kilaza na jina najivunia, naitwa Baba Kilaza, mjukuu mmejipatia. Oh my God, thanks God for opportunity. Naweza kuishi ndoto lakini reality. What? Nimalize au? Maana nasikia kuna vitu vinagonga gonga huko.
Naitwa Lucretia, ni mama wa mtoto mmoja, ni mke na ni mwajiriwa pia kwenye kampuni fulani.
Naitwa Abubakar Juma Kilaza Rasta, Mr. Sickle Cell. Mimi ni engineer wa pikipiki za umeme, lakini vile vile najishughulisha na utoaji elimu wa sickle cell.
Naitwa Rafa Salim Said, ni mama wa mtoto mmoja, lakini pia ni mwanzilishi wa jumuiya ya watu wanaishi na sickle cell Tanzania.
My name is Aiden Said.
Jina langu Aisha Shariani, ni mgonjwa wa sickle cell ama ni shujaa wa sickle cell na pia ni mama wa mtoto mmoja.
Kwangu upendo ni kujaliwa, kueleweka na kuvumiliwa, hasa hasa pale ninapopitia maumivu na kipindi kigumu cha ugonjwa. Mwenza wangu na jamii inayonizunguka na familia inaponijali, huo ni upendo kwangu.
Upendo kwangu mimi ni kujijali mwenyewe, lakini pia kuthaminiwa. Tunavyosema kujipenda mwenyewe na maanisha pale unapojikubali na kujielewa na kuwa tayari kwa lolote lile.
Upendo kwangu ni kujikubali na hali yangu ya afya na kuikubali hali yangu ya sickle cell na changamoto zote ninazopitia, pamoja na kuthamini jinsi nilivyo na kujipenda mwenyewe.
Upendo ni kuipenda familia yangu.
Sijawahi kuwa na mashaka kuwa upendo unabagua kwa sababu familia yangu inanisapoti na inanipenda kile kipindi kigumu sana, mwenza wangu na hata bosi wangu kazi ninayoifanya. Lakini pia kuna muda unaweza ukaona baadhi ya wanajamii hawaelewi kama utapitia changamoto za kuumwa, hawaelewi kama unaumwa maumivu ya aina gani, wanahisi labda unajifanyisha, hauwezi kuvumilia. Lakini kwa upande wa watu ambao wa muhimu, sijawahi kuhisi kama nabaguliwa.
Kuwa na mashaka kuwa upendo unabagua sijawahi kudhani, lakini inawezekana pale mtu ambao ukahisi upendo unabagua kwa sababu hajaelewa kile wewe unachopitia. Kama tuseme mimi unasema unanipenda, lakini pale napokuja nikasema mimi na pitia changamoto fulani, alafu wewe ukakimbia, hapo tunasema upendo unabagua.
Okay, mimi kama shujaa wa Sikoseli niliona kupendwa zaidi kipindi ambacho natafuta mtoto. Nilikuwa na madaktari ambao wakaniambia kwa upendo na wakanisaidia safari ya ujauzito. Lakini pia pale ambapo nilihitajika kupumzika ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, mwajiri wangu alikuwa pale akanisapoti niweze kufanya kazi nyumbani. Pale niliona kuthaminiwa zaidi.
Na nakumbuka nilipokuwa shule, nilipokuwa form 2 naingia form 3, nilipata na changamoto kubwa ambayo ilinipelekea nilazwe hospitali, nilipokuwa darasa la 7 naelekea form 1, ambayo ilinistopisha nisiweze kuendelea na form 1 kwa mwaka unaofuata, kwa sababu ugonjwa wa sickle cell ukapata changamoto ya bandama. Nilipata changamoto ya bandama, ilivimba na nikabidi nifanyie operation, lakini nilikuwa na watu wangu, nilikuwa na familia yangu na madokta, kusema kweli walinipenda na walinijali, na yule upendo wao nilijiona nimepona.
Katika maisha yangu upendo ulinipa wakati mgumu sana, au unaendelea kunipa wakati mgumu pale ninapokuwa katika maumivu, katika crisis tunasema.
Pale napata wakati mgumu kwa sababu mimi mwenyewe ukiachana hali yangu ya Sikoseli, lakini vile vile na upendo. Ninavyomuona mwenzangu anahangaika, anateseka, halali, ananiangalia mimi. Vile vile mimi naona kabisa kwamba anapitia hali ngumu katika mapenzi yangu, kwa sababu mimi amenipenda, lakini ananipenda hivi nilivyo, lakini mimi mwenyewe najisikia vibaya nikiumwa, naona anavyohangaika, anavyoteteleka, usiku halali. Ukimwangalia mtoto pia anampenda, lakini naye anaona da, baba leo anaumwa halali, hata ile shule anaenda kwa wasiwasi.
Nikianza na mwanangu, maana ndiye nampenda kuliko kila kitu. Mtoto wangu natamani, namuomba Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu ambao nitaweza kumkuta akiwa msichana. Nimpe elimu na aweze kuelewa juu ya Sikoseli na atafute mwenza wake ambaye ni mzima, wapate familia iliyokuwa watoto wazima, nifurahie wajukuu wangu wakiwa wazima wa afya.
Kama shujaa wa Sikoseli, pale wakati nataka kuanzisha familia, nilihakikisha mwenza wangu anapima na kujua vinasaba vyake vya Sikoseli. Hivyo hivyo nitamsihi mtoto wangu kabla hajaanzisha familia, basi kuhakikisha kuwa anajua hali ya vinasaba vya mwenza wake na kuhakikisha kuwa kwa pamoja tunavunja mduara wa Sikoseli.
Mimi kama mama nitahakikisha nampa elimu mtoto wangu, na kama Mungu atanipa nafasi pia nitamwambia kwamba apime ili ajue hali ya mwenza wake ya Sikoseli, lakini pia nitajitahidi kuvunja mduara wa Sikoseli katika kizazi chake na vizazi vyake pia vijavyo.
Mke wangu nampenda sana, mwanangu nampenda sana. Kwa hivyo kila siku mwanangu namfundisha jinsi gani ya kuepuka na kuishi maisha mazuri. Na Sikoseli lazima maisha haya na kizazi hichi lazima tuvunje mduara kila wakati. Kwa hivyo kwa mke wangu namkumbusha, kwa sababu kuna leo na kesho, anaweza akawa hayuko na mimi, lakini jambo muhimu ni kuvunja mduara.
Vunja mduara, pima, jua hali yako ya Sikoseli.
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 Vunja mduara, pima jua hali yako ya Sikoseli.